Tunaendelea kupeana elimu. Siku ya leo kuna kazi kubwa ambayo tunaifanya, na hapa sehemu ambayo tumekuja ni sehemu ya mzimu. Kwa hiyo kuna kazi maalum ambayo tumekuja kuifanya hapa au nimekuja kuifanya hapa, lakini kazi hii maalum kuna mtu amekuja hapa kwa ajili ya kunilalamikia kwamba anaona ndoa yake haikwendi vizuri, na maana katika ndoa mama anakuwa ni mwenye kuhangaika au anahangaika kiasi kwamba mpaka ndoa inakwenda kuharibika. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, siku ya leo naendelea kuwaonyesha kwamba kama unaona una mke au mume ambaye anakuwa hakuna maelewano au unahisi kwamba mtu huyu anakuwa si mtulivu katika ndoa yako au katika ndoa yenu, wapenzi watazamaji, leo kuna tego kubwa ambalo tumekuja kulifanya hapa. Tego hili hakikisha unayemtega awe ni mke ambaye tayari umeshaoana naye. Usimtege mtu ambaye haujafunga naye ndoa, ambaye huna malengo ya kuwa naye pamoja. Na maana anaweza akawa ni mke, lakini mke wako huyo pia ukawa huna, umeshagundua na tabia ya kutoka, umeshagundua mume ana tabia ya kutoka, lakini sasa unategemea kuachana naye, usimfanyie hivyo.
Uko na mwanao uko mpango
Lakini kama ni mke ambaye tayari unategemea kuwa naye kwa muda mrefu na ni mke ambaye unategemea awe ni wa kwako peke yako, amtulie na mjenge familia, basi kuna hili tego ambalo tunaweza kulitega hapa. Hiki ni kisu ambayo tunaita ni hala, na hii ni fimbo yake. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, hapa siku ya leo tumekuja katika mizimu moja kwa moja tunafanya hii dawa. Wapenzi watazamaji, naomba tuende pamoja katika safari yetu. Kwanza tunatengeneza dawa. Kwanza lazima tuweze kuomba mizimu kwa ajili ya hii tego tunayoifanya, kwa sababu tunahusiana na mizimu sana, wapenzi watazamaji. Na hii ni dawa. Dawa hii inaitwa kimamate. Ina maana kimamate, ndio maana unaona imeshikamana hii. Kwa hiyo ni dawa ambayo inashikamana, inaitwa kimamate. Kwa hiyo tunakwenda kuitengeneza kwa pamoja. Wazimu enyikae, wazimu enyikae, ulemka ule uganga kwa mzimu, kwa mzimu mame kunguru dege. Oh, oh, wazimu wazimu mame, oh, wazimu wazimu mame, oh, kwa mzimu, kwa mzimu mame, oh, kwa mzimu, oh. Oh, mame kwa mzimu, kwa mzimu mame, oh, kwa mzimu, kwa mzimu mame, oh, kwa mzimu, kwa mzimu mame kunguru dege, oh, kwa mzimu, kwa mzimu mame kunguru dege, oh, kwa mzimu, kwa mzimu tate, oh, kwa mzimu, kwa mzimu mame, oh, kwa mzimu, kwa mzimu mame kunguru dege, oh, kwa mzimu, kwa mzimu mame kunguru dege, oh, kwa mzimu, kwa mzimu mame, oh, kwa mzimu, kwa mzimu mame, oh, kwa mzimu, kwa mzimu mame kunguru dege, oh, kwa mzimu mame kunguru dege, oh, kwa mzimu.
Nikakuja hapa sokoni na
Ewe, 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 ewe Najma, mzaliwa wa Asha, mtoto wa Juma, Juma Abdalla, tunakutega hapa leo kwa sababu anayekutega ni mume wako. Ukihangaika, ukikutana na mwanamume tofauti, na huyu mume wako huyu Juma, basi hataweza kutoka kwenye mwili wako. Wewe Najma, tunakutega kwenye leo, siku ya leo hapa. Utakapokutana na mwanaume tofauti na mume wako, basi hataweza kutoka kwenye mwili wako, na mume wako mtaweza kubanana, mtaweza kushikana kama hala hii inavyoweza kushikana, kama dawa hii kimamate inavyoweza kushika, basi na wewe mtaenda kushikamana mpaka mme wako atakapokuja kuwategua. Ewe Najma, na kutega tego hili, utakapokwenda kukutana na mwanaume tofauti na Juma, basi hala hii itakwenda kukunasa. Wapenzi watazamaji wa chaneli yangu, kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo. Nilikuwa nawaonyesha namna gani tunaweza kumdhibiti mke au mume ambaye anaweza kuhangaika nje ya mke wake au nje ya mume wake. Kwa hiyo tunavyokuwa tunatega tego hili, inamaanisha yule mke au mume utakapotoka kwenye ndoa, utakapokutana nje ya mke wako, nje ya mume wako, basi hili tego tulilolitega hapa mnaweza kushikamana na yule mtu ambaye umekutana, kwa sababu si mume wako. Kwa hiyo umekwenda kutoka nje ya ndoa yako, umefanya kitendo tofauti na mume wako. Kwa hiyo hili tego tu ambalo mume wako kakutega hapa au ambalo mke wako kakutega hapa, kwa hiyo moja kwa moja utakwenda kuna sana. Utakapokwenda kuna sana, ina maana mke au mume atajua kwamba tayari mke wangu ananisaliti na tayari kithibitisho kitakuwepo, kwa sababu tayari mtakuwa mmenasana. Kwa hiyo namna gani sasa utakuwa unaweza kumtega mke wako baada ya kuwa tumetengeneza hii, kwa sababu tayari kuna mteja wangu ambaye amekuja hapa, tumeweza kufanya tego hili moja kwa moja. Hii tunapomkabidhi anakwenda kuhifadhi sehemu ambayo ye mwenyewe pia hawezi kuigusa. Siku mtakayo na sana, basi moja kwa moja ndio tunaweza mpaka aje kwangu mimi tena tufanye tulichokifanya hapa, tufanye tambiko ndio tuweze kumnasua. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, kama una mke, una mume ambaye anakusumbua, ambaye hatulii nyumbani, ambaye anahangaika, unataka kumdhibiti ili aweze kutulia nyumbani, ili muweze kujenga familia, ili muweze kushirikiana katika majambo moja mbili tatu. Maana ndoa nyingi sasa hivi zinakuwa ni zenye kuharibika, ndoa nyingi sasa hivi zimekuwa ni zenye kuingia kwenye misukosuko, familia zinapalangana kwa sababu ndoa zimekuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo ukiona uko na familia na kuna ndoa yako imeingia mitihani, namna gani unaweza kuidhibiti hiyo kitu? Basi moja kwa moja ni lazima uje tufanye tego, na mwanamke wako atakuwa hawezi kuhangaika tena, na mume wako atakuwa hawezi kuhangaika, na kama atahangaika, basi ukimfanyia tego hili unaweza kumnasa. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, naweza kuwapa elimu na kitu ambacho nilikuwa nawaonyesha. Karibuni sana, msisite kuwasiliana kwa namba yangu 07 12 94 44 34. Karibuni sana.